Na mtazamaji, naibu kamanda wa polisi Kimilili Evans Nyakundi kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu nchini, ukipenda Kenya Red Cross, wamejitwika jukumu la kuhamasisha wahubiri katika siku 16 za vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Wachungaji kutoka kaunti ndogo ya Kopsiro, eneo bunge la Mlima Elgon, wamekutana kujadili mbinu za kukabiliana na visa hivyo. Eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya maeneo bunge katika kaunti hiyo ambayo huandikisha visa vingi vya GBV na mimba za mapema, wachungaji wakiitaka serikali kuwachukulia hatua kali wachungaji wenzao wanaochangia dhuluma hizo. Kulingana na takwimu kutoka shirika la utafiti wa idadi ya watu na afya hapa nchini KDHS, mwaka wa 2022 kaunti ya Bungoma iliandikisha visa vya GBV kwa asilimia 62.
Haya mambo ya dhuluma ya jinsi na jinsia, ambapo tunapata kwamba watoto hasa wasichana wanapachikwa mimba za mapema. Kama hapa Bungoma tuko na historia ya wasichana wengi kupata mimba za mapema na maisha ya watoto inaharibika wakati washapata mimba. Kwa hivyo ujumbe wa pastors ni kwamba wakienda, hii injili ikikolea kwa watu wote, vile jinsi tunavyofanya mambo yetu nyumbani, that is gender roles, vile tunazifanya huwa zinachangia sana pakubwa kwa haya mambo ya dhuluma ya jinsi na jinsia. Kwa hivyo ujumbe ambao wanaenda nao nyumbani ni kwamba watasaidiana na polisi na vitengo vyote vya serikali katika kupigana na janga hili la GBV, na pia kuna dhuluma za nyumbani, wataenda kuangalia mambo haya yote kupitia kwa neno, kitabu na pamoja na usia ambao Mungu atakuwa amewapea.
Tumegundua ya kwamba kuna wachungaji ambayo wameendelesha hii dhuluma kwa washiriki zao, hata wakipachika washirika zao mimba, wakifanya mambo za defilement. Na tumesema ya kwamba wachungaji kama hawa ambao hawana ile ethics, lazima serikali iwachukulia hatua.
Kitu yenye inatakana kwa ukubwa sana ni uhamasishaji, creating awareness, kuhakikisha ya kwamba watu wamepata information. Utapata wachungaji wanaombea vitu, yani kwa sababu wachungaji wote hawajaenda shule. Yes, mtu ako na mwito ya uchungaji, but hana information about mambo, kwa mfano mambo ya homosexuality, mambo ya gender based violence. Anaona tu kwa sababu amekuwa kwa community yenye anajua mwanamke ni kupigwa, ndio aonekane yeye ni mwanamke ambaye anatii. So amekuwa in that social setup.